Mwanamke anayeishi mtaani Kayole jiji la Nairobi amejawa na huzuni kwani mwanawe alisombwa na maji Jumamosi na mumewe hajulikani aliko tangu apate habari za tanzia. Mwanahabari wetu Helen Wanjohi ana maelezo zaidi.
Ni kilio na majonzi kwa Zipporah Nyambura ambaye amepata msiba mara mbili katika muda wa siku 5. Mama huyu ana watoto watatu lakini mmoja alifariki baada ya mvua kubwa kubomoa ukuta unaowatenganisha na mtaa wa Sosiani. Ukuta ulimwangukia aliyekufa maji.
Juu watu walikuwa wananiambia ati mtoto hajaaga. Sasa ndio aliona hakuna njia ya kunidanganya.
Zipporah na mumewe hawakuwa nyumbani kisa hicho kilipotokea. Mumewe alipopigiwa simu na jirani, alipata habari zisizo sahihi kuhusu kilichotokea. Alielezewa kuwa watoto wake walikuwa wameaga dunia, ujumbe ambao ulimfanya amwachie dereva mwenzake simu yake na kusema kuwa ameenda msalani. Hajaonekana tena tangu siku hiyo. Helen Wanjohi, NTV.